Za kimichezo kuhakikisha wewe mtazamaji na mwanamichezo unazipata kupitia Mpenja TV. Na kesho ni siku ambayo tunashuhudia dabi ya Kariakoo, hatua nusu finali, michuano ya Ngao ya Jamii. Ni mchezo ambao macho na masikio na michezo yote yatakuwa pale. Leo nazungumza na Hussein Makubi, mfanyabiashara kutoka Geita na mwanachama na shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Kuna vingi ambavyo anakwenda kuvizungumza hapa kuhusu mchezo wa kesho. Tutapata maoni yake, ya tathmini pia kidogo, hata chaura watani kile ambacho anaweza kukieleza. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Kani, karibu sana tuzungumze naye. Lakini usiwasahau Rhino Perfume ambao hawa ni wataalamu wa kuuza manukato, wanapatikana Tabata Bima. Ukifika Tabata Bima pale upande wa kushoto karibu kidogo na uwanja Small Planet ndipo ambapo unawapata Rhino Perfume. Karibu sana tuzungumze na Hussein Makubi. Mheshimiwa pia.
Asante. Habari ya muda huu?
Salama kwako.
Niko salama. Mimi kwa jina naitwa Hussein Makubi Mwananyanzala.
Leo watatu yule ngoma Mwananyanza.
Mwananyanzala kutokea Geita. Niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumshuhudia mnyama atakachofanyiwa kesho.
Atakachofanyiwa.
Kwa sababu kesho anafanyiwa kitu ambacho hata kisahau. Kwa maombi yetu sasa kama wanayanga, kwa sababu wanayanga tunaomba kichapo atakachokipata kesho kiwe historia, kwa sababu ya uzembe wa kusajili. Anasajili, amesema mwaka jana alikuwa anasajili wazee, mwaka huu anasajili vijana.
Mwaka huu
Sasa tunatakiwa tuwe wadogo wadogo, tunatakiwa tuwe tunamletea timu ya vijana na sisi ndio itaendana na Simba, lakini timu ya tulionayo ya akina Azizi na Bareke hataweza.
wadogo Hataweza. Sawa. Kwa mtazamo wako, kesho unaona Young Africans ikipata ushindi wa aina gani? Ama mchezo utakuwa mgumu ama unaiona sare?
Kesho kulingana na timu yetu ilivyosajili na siku ya kesho tutafunga goli 8 ambao ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8.
8. 8 8 pia.
8 8. Kwa hiyo vitu vitaendana ki 8 8. Ndio hata wachezaji wetu tunaomba watimize hiyo historia. Iwe ifanane na ki 8 8, itakuwa ni historia ya miaka mingi mbele.
Okay. Sawa sawa. Lakini kwenye mchezo wa mwisho ambao Simba amekutana na Yanga kwenye Ngao ya Jamii, Simba walikuwa mabingwa, ilikuwa finali Tanga msimu uliopita. Hii haiwatishi.
Hizo hatutishi historia za nyuma. Sisi tunaenda historia mpya sasa hivi ambao kulingana na timu zilivyojipanga. Historia ya nyuma haiwezi kutusaidia sisi sasa hivi, wala tuwaokopi tena. Sababu wachezaji waliokuwa nao walikuwa ni machachari, walishazeeka wakaondoka. Sasa hivi walikuwa wanasajili watu wazima, sasa hivi wanasajili watoto. Kwa hiyo sisi tunavuruga mpaka wajifunze kusajili.
Sida mchanga
Damu changa haifanyi kazi vizuri.
inafanya kazi.
Tuna timu ya vijana ya Yanga, damu changa, ambao ndio tuwe tunawapa, labda hiyo ndio wanacheza nayo. Ndio wataweza tu.
Sio timu kubwa.
Ya kubwa hamna. Hawataweza.
Kwa mtazamo wako
Watakuja oge magoli ambayo hayana idadi.
kwa Simba hapa timu ya vijana.
Lakini kwa kesho goli 8 zikifika hawataongezwa tena. Ni goli 8 tu tunaziomba ziendane na 8 8.
Ikishindikana
Mimi na imani haitashindikana.
zinatimia.
Itatimia kwa sababu maombi yetu tunataka historia itimie. Kama mwaka jana tuliofunga tarehe 5 goli 5. Walivyotaka kuongeza vijana tukawaambia mwache, wametosha, tuendane na siku ya leo, tarehe ya leo.
Tarehe. Okay.
Sawa.
Sawa. Mna Clatous Chama, ingizo jipya. Msimu uliopita alikuwa Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi unatamani kumuona Chama akiwa na performance nzuri kesho?
Chama lazima aingie kwa sababu wale ni wakongwe. Bareke lazima aingie. Kwa hiyo wachezaji wote wako na timu yetu sasa hivi unaweza kuwakalisha tu wachezaji kwenye benchi alafu ukakata katikati. Kwamba kuanzia hapa waanze awamu ya kipindi cha kwanza huku kipindi cha pili.
Bila hata mwalimu kupanga sijui namba ngapi namba ngapi.
Hamna haina mwalimu kupanga, wanajipanga wenyewe tu. Yaani kwa sababu wote wako imara.
Yaani unawapanga kwenye benchi wote hivi.
Benchi tu hapo unakata katikati kwamba mnaanza huku kipindi cha pili na inaenda hivyo hivyo, wala huwezi kuona shida.
Unakata katikati bana, huku mnaanza. Na matokeo yanapatikana.
Matokeo makubwa kabisa utakuwa unayaona tu.
Okay.
Hata kimataifa mwaka huu timu itakayojipanga kupambana na Yanga ijipange zaidi. Tuna matarajio ya kuchukua ubingwa.
Ligi, lakini huko ligi ya mabingwa pazito.
Si ndio sisi tulivyo, ndio maana tumesajili hizi haya makombe ya ndani yametuchosha, nataka tuanze kuchukua ya nje tu sasa. Haya ya ndani ya kupitia tu.
Mmechoka.
Haya ni madogo, tunatakiwa tuchukue zile sasa za kimataifa hizo ndio ili tuende.
Kwa hiyo ligi mmeshachoka. Unaona kama
Haya ligi haya sasa imekuwa mengi. Kwa hiyo Mwaka huu lazima tuyachukue, bila la shirikisho ile tutakuwa tunawachia Simba. Sababu ile na vijana.
Sasa Simba msimu huu mpya anashiriki shirikisho.
Simba anashiriki shirikisho lakini sio kimataifa. Yeye atakuwa ni wa ndani. Sisi tukienda kimataifa anatushangilia sasa. Inabidi atushangilie sisi.
Wanaweza kufanya hivyo?
Nyumbani kwanza atafanya sasa.
Basi na nyinyi mwashangilie shirikisho.
Sasa shirikisho nao ni kombe hilo la kula, hamna hata sherehe yote. Huwezi kufanya hata sherehe kama umepata kombe la shirikisho, watakushangaa.
Ushangaje na nani?
Kombe la watoto hilo.
Sawa. Turudi kwenye mchezo wa kesho ambao ndio top story ya nchi. Ni mchezo ambao kila mtu anakuja na mtazamo wake. Nataka kusikia mtazamo wako juu ya hili. Kwa nini mnajiamini sana wanayanga kwamba kesho mnakwenda kushinda dabi, wakati tunafahamu mchezo wa dabi huwa ni mgumu na kuna msemo unazungumzwa sana kwamba dabi huwa haitabiriki?
Dabi ilikuwa itabiriki kwa nyuma. Sasa hivi kwa usajili tulionao inatabirika kwa sababu usajili tu unakusababisha unaenda popote na unachukua makombe ya kila aina kwa ajili ya kusajili.
Inatabirika.
Lakini huko nyuma usajili ulikuwa wa kurukaruka kama Yanga. Ndio maana ulikuwa unaenda tu haitabiriki. Sasa naomba basi ni kwenda unaomba Mungu. Sasa hivi huombi Mungu, ni kwenda kuchukua, ni kwenda kuweka magoli tu.
Mlikuwa mnaomba Mungu zamani
Zamani nilikuwa naomba Mungu, tulikuwa omba omba, lakini Mungu atusaidie, mara hatuna bahati.
atusaidie.
Lakini sasa hivi wanavyoingia uwanjani anajua kabisa kwamba Yanga ni timu hatari. Na hata wao wanavyoingia tu wanajua kabisa hii sisi tutaenda kushinda. Na wanaweza wakoma hata kuingiza timu kulingana na kuogopa kwamba Simba.
Nani sasa?
Wanaweza wakoma kuingiza timu kulingana na Yanga ilivyosajili. Na washabiki wengi wanaweza wasiingie kwa ajili kwamba tunaweza kushuhudia labda aibu wengine na pressure ndani. Lakini kwa Yanga ilivyosajili sasa hivi hapo ni hatoki mtu kwa Mkapa.
Huko unawatahadharisha mashabiki wa Simba.
Na watahadharisha washabiki wasije sasa waje wa kujitahadharisha kwamba asije akaja na asilimia afu akapata pressure kwenye uwanjani. Mwingine akiona ugumu angalize tu nyumbani. Kwa sababu anajua kabisa usajili alionao sio kupambana na Yanga.
Sawa. Tumalize na hili Hussein. Nataka uniambie wachezaji ambao wewe binafsi unatamani waanze kwenye mchezo wa kesho wa kikosi cha Yanga.
Kwa wote unajua wachezaji tulionao mpaka tuna raha nyingi kwa ajili ya wachezaji wote wako wazuri. Yaani ndo kama nilivyokuambia kwamba hata ungeliwekwe tu kwenye benchi unagawa tu kwa kugawa, sio mpaka umchague kwamba hawa na hawa, kwa sababu timu yote iko vizuri na iko imara. Kwa hiyo wala wote na wako wote na wakubali 90%. Yeah.
Au ile swala tumwachie kocha.
Na hiyo ni kocha tu atalipanga, lakini mimi nafahamu kwamba hata aweke kwenye benchi tu akate hawa waanze hawa, asiumize na kichwa, kwa sababu amejitahidi kwa kusajili, na nawapongeza uongozi wa timu ya Yanga kwa hilo, kwa sababu hata washabiki mwaka huu hawatakuwa na pressure yoyote.
Asiumize kichwa hata. Uongozi wa Yanga uko chini ya Engineer Hersi Said. Basi na shaka mtakuwa mshakutana, mnafahamiana vizuri sana. Chochote cha kumwambia engineer kwenye kazi anayofanya?
Engineer namshukuru kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuiboresha Yanga mpaka imekuwa inatarajia kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki kwa ajili ya engineer na GSM, kwa sababu wanashiriki kimawazo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hiyo. Umetusababisha tumekuwa na raha wana Yanga sasa hivi. Hakuna mwana Yanga ambaye sasa hivi anaweza kumkuta ana pressure. Kwa mfano hata mchezo wa kesho. Kimpimo mwana Yanga hata anakuwa na pressure kesho huwezi kuiona, kwa sababu ana raha tu, anajua anaenda kuchukua ushindi.
Hii ndio inaitwa matokeo mfukoni. Hii inakuwa mbaya.
Si hatuna, utaiona tu kesho.
Hii inakuwa mbaya hii.
Hakuna ya matokeo mfukoni, tuna matokeo sisi ya kwenda kuchukua ubingwa, ushindi tu.
Ndio hiyo baada ya mechi unasikia hawalikuja matokeo mfukoni.
Hiyo ilikuwa zamani kwa Yanga. Labda Simba ndo akienda na matokeo mfukoni ataenda kaumilie mle kwa ajili ya kipigo kimemzidi.
Wenyewe mkienda nao mfukoni mnaondoka na matokeo yenu hao ya mfukoni.
Tunatoka nayo hayo hayo, tunaenda nayo mfukoni na tunatoka nayo.
Simba kienda nao mfukoni.
Lazima atoke nayo.
Anayaacha uwanjani.
Anaacha uwanjani.
Sawa. Bana mimi ni kushukuru sana.
Sawa sawa. Tuko pamoja.
Kushukuru sana.
Tunasubiri na sisi sasa mechi ya kesho. Ni burudani tu hiyo.
Kabisa kabisa.
Tunaenda kwenye Hakuna kingine, sisi tunaenda kuburudika na kutoka na magoli yetu ya kutosha.
Hakuna kingine.
Sasa sawa, tunawapa pole wana Simba, lakini najua
Unawapa pole kabla hata mchezo.
nawapa tu tahadhari washabiki wa Simba wasiende na pressure uwanjani, kwa sababu anaenda anajua kabisa kama kufunga ni kubahatisha. Kwa hiyo sisi tunawaombea tu watani zangu wasiwe na pressure, ipo siku nao watakaa imara.
Nikushukuru sana Hussein Makubi.
Tuko pamoja.
Bana, huyo ni Hussein Makubi, mfanyabiashara kutoka Geita na ni miongoni pia mwa wadau wakubwa wa soka, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Lakini kuna moja nataka nikukumbushe kumuhusu yeye. Kama unakumbuka tukio la supu, niko sahihi eh? Tukio la supu la Yanga la mara ya kwanza kabisa, aliyotoa ng'ombe 5 alikuwa ni Hussein Makubi. Niko sawa hapo?
Tuko sawa. Na niko najiandaa kulingana na timu ya Yanga ilivyo, kwa sababu mimi ni msapoti wa goli la mama. Mama anapotoa milioni 5 mimi natoa 500,000, akitoa milioni 10 natoa milioni 1. Na kwa mwaka huu najiandaa kwa sababu najua Yanga itavuruga kwa support ya mama wanavyoifukuzia Yanga sasa hivi, kwa sababu ndio iko kimataifa. Na mimi najiandaa kwamba naendelea kumsupport kama kawaida, sitachoka mpaka atakapofika kwamba ametosha kuwasupport vijana, na mimi ndio nitastop. Lakini kama bado anawasupport, naendelea kumsupport moja kwa moja, kwa sababu mimi ni mwanachama wa CCM kindakindaki.
Kuhusu okay, tuendelee.
Kwa hiyo na niko bega kwa bega na mama mpaka mwisho atakapofika kwamba amechoka kusupport.
Sasa kuhusu supu wategemee chochote hivi karibuni.
Kuhusu supu nitaendelea kwa sababu walishazoea vijana, na mwaka jana watu wana Simba walinyeshewa mvua, hawakutoka kwenye supu. Ile supu ilikuwa ni hatari, lakini kwenye supu nitaendelea, ushindi unapotokea watakula supu.
Watu wanapiga supu. Sawa.
Kwa sababu mimi ni mfugaji, nina ng'ombe wa kutosha. Ni wa kuchota tu, wanakuja wanakula supu.
5, 10 huko Jangwani pale wapate supu, maisha yaendelee.
Hata 10 wanakula tu supu.
Sawa. Bana, jambo la supu lipo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, maarufu kama Diego, picha nakupa Yusuf Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sina la ziada, nikushukuru sana kwa muda wako Mtanzania na mwanamichezo ambaye umetega sikio na macho yako kututizama na kusikiliza hichi ambacho tumekiwasilisha hapa. Kwaheri.